Katika shule yetu ya sekondari ya wasichana ya Mwanza tumejumuika hapa leo katika hii kampeni ya mti wa mama, ambapo tunakwenda kupanda miti tukiwa tunaadhimisha pia siku ya kuzaliwa ya mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi la kupanda miti ili kuifanya mkoa wetu wa Mwanza kuwa Mwanza ya kijani, lakini ambao pia tunatoa mchango katika nchi nzima ambapo zoezi hili linaendelea. Hapa kwa jumla tutapanda miti 1700 kwa ujumla wake, na leo tutapanda miti 500, mingine tumeshaanza kuipanda, lakini kwa ujumla ni miti 1700 itakayopandwa katika eneo hili la shule ya sekondari ya wasichana Mwanza. Kwa hiyo tumeshawaelekeza na kuhakikisha kwamba hii miti wanaitunza na inalindwa ili tutakaporudi baada ya miezi miwili mitatu hata mwaka tuone kwamba miti imekuwa. Mwanza yetu inahifadhiwa kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunayo maelekezo ya serikali ya kwamba kila halmashauri ipande miti 1,500,000. Kwa hiyo sisi katika mkoa wetu wa Mwanza tuna halmashauri 8. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tunapanda miti milioni 12. Na sasa hivi tunaendelea mwaka huu 2023 24 mpaka sasa hivi tumeshapanda miti milioni 4,200,000 ambayo tunaendelea kupanda, na tunahimiza katika maeneo mbalimbali ikiwa pamoja na taasisi za serikali, maeneo ya kama shule, vituo vya kutolea huduma ya afya, zahanati, hospitali, lakini tunaanzisha mashamba pia ya misitu madogo madogo kwa watu binafsi na kina pia na taasisi za serikali. Kwa hiyo tunapokutana katika siku hii ya leo tunahakikisha kwamba mazingira yetu tunayahifadhi. Na leo hapa tumepanda miti 500 katika lile lengo letu la siku ya leo kupanda, kuhakikisha kwamba inapofika tarehe 27 kwenye shule yetu hii tumepanda miti 1700. Lakini kwenye wilaya, kwenye mkoa wetu wa Mwanza kwa siku hii ya leo tunapanda miti takriban 28,123 katika mkoa wetu wa Mwanza. Matukio haya ya upandaji miti yanaendelea kwenye wilaya zingine za mkoa wa Mwanza. Sisi kwenye wilaya ya Magu tumechagua kupanda miti hapa. Kwa hiyo tusimwangushe Mama Samia. Ameamua kutuletea wakina mama kwenye wilaya yetu ya Magu. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii, tusome kwa bidii ili shule yetu iwe ya kwanza kimkoa, lakini kitaifa pia.